Taifa letu, umoja na mshikamano.
Tunajivunia.
CCM chama imara kinachokubalika na chenye sera nzuri
Kwa Watanzania.
Kimedumisha amani kwa taifa letu, umoja na mshikamano.
Tunajivunia inang'ara, CCM kimenuka, kwa wapinzani inang'ara, CCM kimenuka, kwa wapinzani.
Wamepagawa wapinzani, hawana pa kushika, imewapata tufani.
Kijasho kinawatoka,
Hawajui wafanye nini, uko kwao kimenuka. CCM ipo imara.
Hapa tukiwa katika hali ya uzima na amani, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie shughuli yetu hii ambayo inaendelea imalize kwa salama na amani kwa baraka za Mungu na Mtume. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tukushukuru wewe binafsi kwa sababu muda ndio kuarifu kwamba tunaandaa mapokezi yetu ni mfupi sana, lakini tunakushukuru kwamba hukurudi nyuma, hukubabaika, ukatujibu kwamba kesho mimi ninakuja. Tunampongeza sana. Kofi jamani, tumpigie mgeni wetu rasmi. Hii inaonyesha upendo mkubwa ulionao juu ya wanawake wa nchi yetu, na kwamba wewe unajali zaidi chama na utu, sio kama ulitaka madaraka haya ujipendekezee wewe binafsi. Kwa kweli tunakushukuru na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akujalie uendelee na moyo huo huo wa huruma na mapenzi kwa wenzako sote. Mheshimiwa mgeni rasmi na ndugu wajumbe wote mlioko hapa, juzi tarehe 28 tulifanya uchaguzi wapi? Wapi? Dodoma oye! Basi Mwenyezi Mungu atujalia tukakupata makamu wetu mwenyekiti na wajumbe wengine wote ambao leo hapa wapo. Kwa hiyo hii imedhihirisha leo kama nilivyokuambia maandalizi haya muda mfupi sana, lakini wewe mwenyewe umejionea kwamba wanawake wana mapenzi makubwa na wewe, ndio maana leo ukawaona ukumbi umejaa na nje wamejaa. Wamejaa, utafikiria zile kura ambazo ulizipata kule zilitosha na zimwagika. Kweli si kweli? Kura zilifanya zilijaa na kumwagika, na leo hapa nashukuru kwamba tumejaa na tumefurika, alhamdulillah. Tunawashukuru na tunawapongeza sana kwa mahudhurio yenu mazuri, kwa sababu watu wanasema shughuli ni watu na watu wenyewe ndio sisi. CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa kazi yangu ya kufanya ni ndogo sana, kufanya utambulisho wa viongozi na wanachama waliopo katika ukumbi huu. Naomba nianze nitaje mikoa yote iliyoko hapa. Nianze na mkoa wa Kaskazini Unguja, mpo? Kaskazini oye! Watoto mnara huo.
Viwajibikavyo ndani CCM very tough. Kwa bara na visiwani na saba moja na ndefu CCM yo.
Wa bara na visiwani na saba moja na ndefu.
Umoja wa Wanawake ni miongoni mwa jumuiya tatu zinazoongozwa na Chama cha Mapinduzi na zinazofanya kazi chini ya katiba na Chama ya Mapinduzi na kanuni ya uwt pamoja na miongozo mbalimbali ya chama na jumuiya. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa uwt, tuna furaha kubwa kwa ushindi uliopata katika uchaguzi mkuu uliofanyika mjini Dodoma siku ya tarehe 28 mwezi wa 11 2022. Katika uchaguzi huo umeibuka kuwa mshindi wa kishindo wa nafasi ya makamu mwenyekiti wa uwt Taifa. Tunakupongeza sana na tunasema hongera sana makamu wetu. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa uwt, kwa niaba ya uwt na wanawake wote wa Zanzibar, tunachukua nafasi hii kukupongeza sana na ninawapongeza wajumbe wote wa mkutano mkuu wa uwt wa 10 kwa kuchaguliwa wewe kuwa makamu mwenyekiti. Hakika hawakukosea. Tunakujua na tunakuamini sana, unaweza. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa uwt, tunapenda kukutaarifu kwamba uchaguzi wa uwt 2022 katika ngazi zote kuanzia tawi, wadi, jimbo, wilaya, mkoa na taifa, ambapo umeweza kuchaguliwa wewe Mheshimiwa Makamu wetu pamoja na viongozi wengine, tunakujulisha rasmi kwamba chaguzi zote hizo tayari zimeshakamilika kwa mujibu wa katiba ya CCM na kanuni ya uwt za uchaguzi, na tunakushukuru sana kwa kuwa wanawake wengi walijitokeza kugombea nafasi mbalimbali na kuteuliwa. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwa kukamilisha chaguzi hizo, uwt tulijipanga kufanya kazi kwa pamoja na kuimarisha uwt iwe jumuiya yenye tija na kimbilio la wanawake nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT, kwa kupitia hadhara hii tunaendelea kushirikiana na serikali na kuongoza juhudi ya kupambana na suala zima la unyanyasaji wa kijinsia. UWT inaunga mkono juhudi hizo na itaendelea kutoa elimu kwa wanawake kupitia ziara na mikutano mbalimbali ili tuweze kutokomeza kwa nguvu zote tendo hili. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa UWT, tunaomba utufikishie salamu zetu za dhati kwa mwenyekiti wetu wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na tunakupongeza kwa kutunukiwa shahada ya heshima kwenye nyanja ya biashara ya utu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Aidha, tunampongeza Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kazi kubwa anazozifanya kuhakikisha wananchi na wanawake kwa ujumla wanaishi kwa amani na utulivu, pamoja na kutupatia wanawake fursa mbalimbali za uongozi ndani ya chama na serikali. Tunasema asante sana Mheshimiwa Rais. Mwisho tunasema sisi wanawake wa UWT tunaahidi kuendeleza, kudumisha na kulinda amani na utulivu iliyopo na kuhakikisha ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Kila ifikapo uchaguzi wa serikali, CCM itashinda kwa kishindo. CCM oye! UWT oye! Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, naomba kuwashukuru wote kwa kunisikiliza. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Akina mama, mimi ndo napaswa wa mwanzo kumwita makamo mwenyekiti mama, kwa sababu nimezaliwa na Zainab. Kwa hiyo mie ndo namba moja kumwita mama, na nyie mfuatie. Akina mama oye! Karibuni sana mkoa mjini. Na mama, usione tabu, hotuba yako leo itakuwa fupi, wache kina mama waburudike katika mkoa mjini kwa kawaida yetu hapa mjini. Salamu kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Tunajipanga kwa 2025. Hii yote hii ni safari ya 2025. Lakini naambia CCM wenzangu hapa Zanzibar, wale ambao wanataka nafasi kubwa ya juu wasubiri 2030. Na wale kwa Tanzania nzima wanaotaka nafasi ya juu waisubiri mpaka 2030. Huo ndio utaratibu wetu wa Chama cha Mapinduzi. Nafasi ya juu kiongozi anakaa mara hizi mbili. CCM oye!
Nchi kavu na angani, haki zetu za wasanii.
Asalamu alaikum. Kwa kweli leo furaha yangu nimeemewa. Hii leo inaonesha kweli, kumbe kweli mnanipenda. Siku zote nilikuwa sijui kama Zainab Shomari napendwa, lakini leo nimejua kama kweli Wazanzibari mnanipenda, lakini pia na Watanzania wote mlinipenda. Asanteni sana jamani. Siku ya leo jamani, si ya maneno mengi. Leo ni siku ya furaha. Tumeamua leo kuja kushereheka, tuimbe, tucheze na mambo mengine yaendelee. Ndugu zangu, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha sote tukifika hapa leo katika hali ya furaha kama hivi tulivyo. Lakini jengine, nakishukuru sana chama changu cha Mapinduzi, kuanzia ngazi za mkoa mpaka taifa, pale walipojadili na kupitia hatua baada ya hatua na hatimaye wakarejesha jina langu kwa kuona kweli hii nafasi ambayo naigombea naweza na nafaa. Nashukuru sana chama changu. Kile nawashukuru wanawake wenzangu wote, lakini pia nawashukuru wajumbe wa mkutano mkuu wa UWT Taifa. Kwa kweli wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa UWT wamenitendea haki, na wamenitendea haki kwa kunijua na kunifahamu na kunielewa kwamba kura zao hawakuzitupa na hawakubahatisha. Nataka nikwambieni ndugu zangu, mimi ahadi yangu kwenu kwamba sitokuangusheni. Nitafanya kazi kwa mashirikiano na kwa upendo mkubwa. Huu upendo mlionionyesha kwa kweli hauna mfano wake. CCM oye! Lakini hapa pia leo nimewaona wazee wangu, mama yangu Salama Mzee Majaliwa. Jamani, mama huyu ni mama mlezi wetu, katulea pamoja na yote, katuvumilia madhaifu yetu tukiwa vijana. Pale tulipokuwa tukiteleza alikuwa anatushika mkono, rudini huku. Mama Salama, nimefurahi sana uwepo wako hapa.
Kila siku tunakuombea dua, inshallah Mwenyezi Mungu akujalie afya njema na maisha marefu. Ndugu zangu, tulipita katika mchakato huu wa uchaguzi. Ninachotaka kusema kwamba katika mchakato wa uchaguzi mambo mengi yanakuwepo, kuanzia ngazi zile za chini hadi hapa tulipofika taifa. Ninachokuombeni wanawake wenzangu, tusahau yaliyopita ya uchaguzi, tusahau makovu ya uchaguzi, tusahau maneno na figisu figisu za uchaguzi. Sisi leo hapa tunatakiwa sote tuunganishe nguvu zetu za Chama cha Mapinduzi, tujenge jumuiya yetu ya kina mama ambayo ni jumuiya tegemezi kwa chama chetu cha Mapinduzi. Ndugu zangu, uchaguzi nasema sasa umekwisha. Kilichobakia sasa hivi tujenge nini? Tuijenge jumuiya yetu ya UWT. Mimi kwa upande wangu nimesimama hapa nasema moyo wangu uko safi, sina kinyongo na mtu, na ndio maana hata katika uchaguzi bado nilikuwa nanenepa, kwa sababu moyo wangu hauna tatizo lolote. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa na watu wake, lakini bahati nzuri mkutano mkuu umefanya maamuzi sahihi kuona Zainab Shomari ndiye atakayefaa kuwa makamo mwenyekiti wa UWT Taifa. Sasa basi, kuanzia leo, hili nilizungumza juzi na leo nasema hapa, mimi nyote mlinichagua kwa upendo, na nyote ni wenzangu, na nyote ni wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni wanachama wenzangu wa UWT. Kwa hiyo ninachokiomba kwenu ni mshikamano, tuyasahau yale yaliyopita, tuyaangalie tunayokwendea sasa hivi mbele kwa mbele. Ndugu zangu, leo si siku ya maneno sana, lakini nitasema machache ambayo nimekusudia nidokoe kidogo. Jumuiya yetu hii ni jumuiya ya kina mama na ni jumuiya ambayo ndiyo jumuiya tegemezi ya Chama cha Mapinduzi. Jumuiya hii ikiregarega na chama nacho kitaregarega, kwa sababu hata matokeo ya sensa yameonyesha kina mama sisi tupo wengi, na sisi ndio wapigaji kura ambao ni waaminifu kwa chama chetu. Uongo kweli? Sasa lazima nguzo hii lazima iwe imara. Mimi ninachokuahidini ni kwamba kwa nafasi hii mlionichagua, nitahakikisha kwamba jumuiya hii tunaimarisha kiuchumi, kimaendeleo na kisiasa, lakini tutaimarisha upya katika ngazi za watendaji ambao ndio nguzo na nguzo imara wa jumuiya yetu. Hii inazungumza kwamba kwa wale watendaji wenzangu, maana mimi nilikotokea nilikuwa ni mtendaji, ni katibu wa mkoa, najua changamoto ambazo tulizopitia. Nitahakikisha watendaji wote wanapata maslahi yao stahiki, maslahi yao stahiki ambayo kwa muda mrefu yalikuwa yakiwasononesha katika utendaji wao wa kazi za jumuiya. CCM oye! Nikisema kwamba nitaimarisha UWT kiuchumi, namaanisha kwamba ndani ya serikali yetu, serikali zetu zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ile ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kuna fursa nyingi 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 mno.
Ambazo tukishirikiana nao viongozi hawa watatusaidia kuhakikisha kina mama, lile kero la kina mama la kutokuwa uwezeshaji wao kiuchumi kuwa mdogo, basi inshallah Mwenyezi Mungu tukishirikiana nao tutawanyanyua na hali zetu zitakuwa ziko vizuri. Hapa leo nimefurahi kumuona waziri wa wanawake. Waziri huyu ameninong'oneza kaniambia katika kitu ambacho wamefurahi kuona kwamba sasa tunaweza tukashirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha wanawake na maendeleo kama tunavyoimba, ni kweli wanawake wanapata maendeleo yanayostahiki katika nchi yao. Asante sana. Nikisema kwamba nitaimarisha kisiasa, ni ukweli usiofichika jamani. Jumuiya hii inatakiwa sasa tuiandae vizuri kisiasa. Kuna mapungufu ambayo yalijitokeza na mimi nayafahamu. Tunataka kwamba tunapojadili katika vikao vyetu tuwe tunajadili ajenda husika. Tuna utaratibu wa kupika pika ajenda ambazo wenyewe nyinyi huko hamjazitengeneza. Tunataka sasa jumuiya ijadili ajenda za wanawake kuanzia ngazi ya tawi mpaka kwenye taifa. CCM oye! Tukifanya hivi sasa, jumuiya yetu hii itakuwa ni madhubuti na imara katika chama chetu cha Mapinduzi. CCM oye! Jamani, leo nimesema si siku ya maneno. Kina mama safi, na mengi ya kuongea, lakini kwa sababu muda na mambo yamekuwa mengi na leo ni siku ya furaha, basi naenda haraka haraka. Jambo jingine ambalo jamani, hili lililozungumzwa ambalo ni tatizo sugu katika nchi zetu hii ya Tanzania ni kuhusu suala la udhalilishaji wa watoto. Jamani, suala hili limekuwa ni mzigo mkubwa sana, na sisi kina mama kama tutashirikiana kwa pamoja, tukafunga mikaja, tukasema sasa udhalilishaji sasa basi tunaweza, tushirikiane na wizara zetu zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lakini pia na ya Zanzibar hapa, ili kuhakikisha jamani, suala hili tunalipiga vita na tunalikemea kwa nguvu zetu zote. Ndugu zangu, jumuiya hii ya kina mama, nawaahidi waheshimiwa marais wote wawili kwamba jumuiya hii ya UWT itashirikiana nayo bega kwa bega. Dr. Samia oye! Dr. Mwinyi safi! Ninachotaka kuahidi viongozi wangu hawa kwamba ikifika 2025 jeshi hili ndio litotoa kura za kishindo kwa ushindi wao. Ndugu zangu, kina mama oye! Hapa nilipokuja jamani, nimepewa zawadi. Kwanza nashukuru kwa zawadi, lakini zawadi nilizopewa leo, kila zawadi imekuja kwa muhtasari wa eneo husika. Zawadi ya kusini imeletewa jahazi nikavue. Zawadi ya magharibi kula kwa wakwe zangu imeletewa vyungu. Hiyo ndio magharibi hiyo. Zawadi ya kaskazini nimeiona, nimeletewa mikeka na ndizi, kuambiwa kwamba huku kuna wakulima.
Lakini jamani, zawadi za mjini CCM oye! Mjini kama mambo yao, nyudi, asumini, vikuba, jamani tena. Asanteni sana jamani, nasema kwa zawadi na nakushukuruni sana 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 kwa kunijalia leo kunipa zawadi hizi, nimezifurahia sana na asanteni sana. Kwa kweli mapenzi yetu ni sawa na mezani imetimia. Kina mama oye! Ndugu zangu, kama nilivyotangulia kusema kwamba leo hapa si siku ya maneno mengi, lakini ni siku ya leo ya kufurahi, ya kunikaribisha na kunipokea, na kushukuruni sana, naishukuru lakini pia kamati. Kamati oye! Hii kamati wamenipigia simu jana, wakanambia sisi tunataka kesho uje tuje kukupokea. Lakini wakati inanipigia simu kamati ilikuwa kama inachagua mchele wa harusi kwa vigeregere. Nikasema hii kweli.